Hilo litulete kwenye kipengele cha pili, kanuni ya kufunga masafa marefu. Kanuni ya kufunga masafa marefu. Tunarudi tena katika Mathayo 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo 4 mstari wa kwanza na wa pili ninasoma. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Zimezuka imani fulani hivi karibuni. Kuna watu wanasema mimi nataka nimuige Yesu, nipambane, nimuige Yesu, nifunge siku 40. Wengine anasema tumesikia Kenya watu wamekufa mamia kwa imani za kufunga. Ndugu zangu, hatuna budi kufahamu mifungo ya namna zote ya masafa marefu, yani kuanzia siku 3 kavu kwenda mbele. Yani siku 3 namaanisha kavu kwa maana ya hamna kula, hamna kunywa jioni wala muda wowote kwa masaa 72. Mifungo ya kuanzia 3 kavu kwenda mbele ni lazima uongozwe na Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa sababu kuanzia siku 3 kwanza maji yanaanza kupungua mwilini. Kama Roho Mtakatifu hajakuongoza utapata matatizo. Kama Roho Mtakatifu amekuongoza hautapata shida iwayo yote. Utakuwa na mateso ndio, lakini hautapata madhara, hautapata athari, sio vidonda vya tumbo, sio vitu gani, hautaweza kupata. Hapa maandiko yanasema Roho ndiye aliyemuongoza kwenda ili ajaribiwe na Ibilisi, na huyo huyo Roho ndiye aliyemfanya afunge kwa muda wa siku 40 mchana na usiku. Habari ya kutaka kumwiga Yesu ni makosa kwenye eneo la kufunga. Kwa nini? Swali la kwanza, Yesu anapokuwa amefunga, kwa nini afunge? Tunapaswa tutafakari kwanza, kwa nini Yesu alifunga siku 40? Kwanza, aliongozwa na Roho. Hatua ya kwanza hiyo. Mbili, kwa nini Roho alimuongoza afunge siku 40? Alikuwa ana huduma anayoiendea. Kiwango chako cha kufunga, kiwango chako cha huduma unayoikabili ndicho Roho atakachokuongoza ufunge kwa masafa mangapi. Si nimeeleweka hapo au sijaeleweka? Okay. Mimi nina huduma labda ya kufikia labda nchi ya Tanzania yote. Tuko sawa? Roho Mtakatifu kulingana na ukubwa wa kile kinachonikabili, Roho Mtakatifu ataniongoza yeye namna ya kumtafuta huyo Mungu, ataniongoza yeye namna ya kufunga kwangu. Si nimeeleweka hapo? Kwamba yeye anaweza akaniongoza kwamba wewe ili uweze kuifikia nchi inapaswa ufunge 7 kavu. Ni Roho Mtakatifu. Hayako kwenye maamuzi yangu, yako kwenye maamuzi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu yeye ndo anajua kwa kiwango hiki ukimaliza hapa kwenye hili unalolikabili litakuwa jepesi kwako. Tuko sawa hapo?
Amen.
Hiyo inategemea na wewe. Inategemea na kile ambacho Mungu ameweka ukabiliane nacho huko mbele. Hicho ndio kitamfanya Roho Mtakatifu akuongozeje. Yesu alikuwa na huduma gani? Yesu alikuwa amekabiliwa na nini? Alikuwa na mambo makubwa mawili. Moja, alikuwa anataka kuihubiri Israeli. Mbili, alikuwa na jambo ambalo anaenda kulikabili ambalo ni gumu kuliko yote, afe ili ulimwengu wote uokolewe. Je, unaona yeye, kumbuka katika roho ni Mungu 100%. Katika mwili alikuwa ni mtu 100%. Kwa hiyo alikuwa anajua maumivu yake yanayoenda kumkabili. Unawezaje kukubali kwenda kuyakabili kiasi hicho? Ni lazima uwe na power nyingine ya kukusaidia kama mwanadamu kwenda kuikabili hiyo hukumu, kwenda kukabili kifo cha dharau, kifo cha aibu chenye mateso yasiyokuwa ya kawaida. Mambo hayo mawili. Kwa hiyo Roho alilazimika kumuongoza kwa ngazi hiyo. Haya, mimi nataka nimuige Yesu kufunga siku 40. Mimi nakabiliwa kama alichokuwa kinamkabili Yesu? Ndio swali la kujiuliza. Kuna mwanadamu mwingine yoyote ambaye anakabiliwa na kwenda kuokoa ulimwengu? Mwokozi ni mmoja tu, Yesu. Si naeleweka hapo?
Amen.
Ila mimi nikiwa na jambo linalonikabili huku mbele ambalo linagharimu masafa marefu, Roho lazima aniongoze. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa biashara yake ni ngumu sana. Alikuwa anafanya biashara haiendi. Siku akasikia sauti inamwambia utafunga siku 3 kavu. Kweli akakubaliana na hiyo sauti. Usiku ule alipokula chakula cha mwisho, sasa anaingia kwenye mfungo wa kavu. Asubuhi yake hajala. Siku hiyo tu alipokubali, na hapo tutaenda kujifunza hapo mbele kidogo, kwamba alipokubali na kuanza ule mfungo, alianza kupata tumbo la kuendesha. Tutaenda kujifunza hapo mbele kidogo, utaelewa maana yake. Akaanza yani ni anaendesha vibaya mno. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu alipomaliza, maisha yalibadilika. Tangu wakati huo maisha yalibadilika. Biashara zilikuwa zinaenda. Alikumbuka alikuwa anauza mitumba tu, alibadilika viwango mpaka akaweza kuanza kupanga sasa frame Kariakoo. Anauza ma TV mani yule yule. Umeelewa hiyo pointi?
Amen.
Sasa hatuendi kwa mkumbo tu kwamba kwa sababu fulani kafunga tatu kavu na mimi niende tatu. Umeongozwa kwenye hilo. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo kanuni ya kufunga masafa marefu.